Okay, dada za East Africa TV, kila siku ya Jumatano tunaongeleaga kuhusiana na malezi. Nadhani mnafahamu tunaita Family Wednesday hapa. Kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye familia zetu. Kama umeangalia soga ya kwanza, tulikuwa tunaongea hii story ambayo iliruka EATV saa 1 kwenye swala za huyu baba ambaye kutokea Rukwa ambaye anasema yeye hasomeshi watoto weupe kwa sababu maisha yao ni marahisi, yani hawana shida ya kuolewa, anasomesha watoto weusi kwa sababu weusi kuolewa shida, yani mapambano maisha. Kwa hiyo bora wasomeshe ili waweze kujitegemea. It's not funny, lakini ndo jamii ambayo tunaishi. Lakini sasa hivi tumejiunga na Vivian Ugulumu ambaye nadhani mnamfahamu. Yeye ni mshauri wa masuala ya jamii, anashauri malezi. Tumekuwa naye hapa kwenye Dadas mara kwa mara. Tunataka kuongea naye kuhusiana, kwanza tutamuuliza maoni kuhusiana na hii story, lakini pili tuongea naye kuhusiana na swala la watoto siku hizi, wazazi tunawapenda watoto wetu sana, na it's okay kupenda watoto jamani, tunaonyesha mapenzi kwa sababu unajua sisi wengine tulikuwa wakati wa corporal punishment. Sasa hivi tumeambiwa kwamba mtoto sio lazima umwadhibu hivyo, inabidi muonyeshe mapenzi, uongee naye na nini. Sasa lakini wengine mapenzi yanapitiza sana kiasi kwamba unataka kumpa kila kitu, you can't say no. Yani huwezi kumkatalia mtoto kwenye chochote. Matokeo yake ndio tuna raise our spoiled brat wanaitwa. Yaani mtoto unakutana naye yani kwa sababu mzazi wake hajui kusema no, mzazi wake hajui kumkatalia, mzazi wake hajui chochote. Umeona eh? Yani anamchekea, anamwangalia na nini. Yani shida, umeenda nyumbani kwa mtu, mtoto anakuja pale anakwambia who are you? Mungu wangu. Yaani kwanza sasa hapo Kiingereza hujui kuongea labda, yani vurugu. Unakunywa sijui soda maji kachukua kanywa, mzazi wake hawezi kumwambia kila kitu. Sasa ndio maana topic yetu leo tunasema madhara ya kumpa mtoto kila kitu. Did I go wrong with the topic?
Uko sawa.
Ah, uko sawa.
Niko sawa?
Yeah.
Bila kusema no.
Eh.
Uko sawa.
Yes. Are you sure one?
Uko sawa, ni sawa kumpa mtoto kila kitu anachokitaka.
Aha.
Uko sahihi mdogo wangu.
Niko sahihi?
Umesema aanze na maoni kuhusiana na topic yetu iliyopita. Eh.
Nimebidi nimuulize mzazi pale, maana maana ni mzazi hapa ndio maana. Vivian, topic iliyopita kabla hujaingia tulikuwa tunaongea kuhusiana na huyu mzee ambaye amesema yeye hasomeshi watoto weupe, anasomesha watoto wa kike weusi, lakini pia hata wa kiume. Anasema yani kwa sababu mtoto wa kike mweupe anaweza kuolewa, maisha yake yatakuwa mazuri. Huyu wa kike mweusi kuolewa shida, kwa ngoja amsomeshe ili aweze kuwa na maisha mazuri. Hilo unaliongelea hapa hapa Tanzania.
Hiyo ni mitazamo finyu tunasema, kwa sababu hata huyo mweupe swala ndoa bado halina uhakika kama ni kweli mtoto ataolewa, lakini pia bado hakuna uhakika kwamba hata kama akiolewa ataishi maisha mazuri ya ndoa.
Eh.
Tumeona ndoa nyingi zimekuwa na changamoto sana kwa sababu hiyo hiyo ya uzazi wa upande wa kiume. Pengine yule mwanaume akishajua kwamba wewe baba yako alikuweka kwa ajili ya ndoa, kwa hiyo nishukuru mimi, kukosa mimi usingeishi, yaani unaishi maisha ya kitumwa. Lakini pia ni kumnyima mtoto haki ya msingi, hata huyo mweusi ambaye pengine alistahili kusoma, alistahili kuendelezwa katika nyanja zingine za maisha, ukiweka ndoa pembeni, kwa sababu bado maisha lazima yaende. Kuna watu ambao hawajaolewa na bado wanaishi tena vizuri tu, lakini bado utamnyima mtoto haki yake ya msingi ya kuishi. Pengine kuna ndoto zake alikuwa nazo, ndoa sawa iko, lakini pengine kuna vitu vyake alikuwa anatamani kwamba avifikishe kwanza ndio baadaye aje aolewe. Lakini sasa ukishamwekea moja kwa moja kwamba wewe ni wa kuolewa, kwa kuna vitu hapa kwako unavikatisha, subiri uolewe, ni kwamba ni ile ndoa kwake inakuwa ni lazima, kwamba ni lazima utaolewa, sio kwamba ni kitu ambacho yeye anapenda kukifanya. Kwa hiyo hiyo ni kumnyima haki ya msingi sana mtoto kwenye masuala ya elimu na nyanja zingine za kimaisha.
Du, noma sana. Haya, sasa baada ya kutupa maoni ya hiyo, tunarudi kwenye mada yetu kuhusiana na madhara ya kumpa mtoto kila kitu. Kwanza tujadili, unadhani watoto wa siku hizi wanakuwa spoiled kuzidi hata wa zamani? Yaani watoto wa siku hizi kuharibiwa ndo spoiled, eh? Si ndio? Kuharibiwa kumezidi. Yaani kanadekezwa kama yai hivi, yani kuanzia upande wa bibi anamdekeza, mashangazo anamdekeza, mama mwenyewe, baba hivyo, kuliko hata wa zamani.
Malezi yanatofautiana. Kuna watoto ambao hata miaka ya zamani pia walidekezwa, japokuwa mtoto akikosea alikuwa anapata adhabu tu inayomstahili.
Hasa ukiangalia pengine ni mtoto wa mwisho kwenye familia, wengi walikuwa wanadekezwa zaidi, au mwingine pengine yeye ni wa jinsi tofauti, pengine wasichana watupu yeye mvulana, au pengine wavulana watupu yeye msichana, au wengi walikuwa wanapewa malezi ya tofauti, au pengine mtoto ni wa kwanza, mama yake anaangalia jinsi alivyopambana kumpata, labda kuna changamoto alizipitia na ndo first born. Sasa ndo kila kitu kinawekewa kwake yeye. Yaani mzazi anawekeza kwa huyo mtoto mmoja tu, utafikiri hana watoto wengine. Lakini ni kitu kizuri kwa kumpa mtoto kila anachotaka katika vile vitu vya msingi. Yaani katika vile vitu vya msingi ni kitu kizuri kumtimizia mtoto wako mahitaji yake ya msingi anayoyataka wewe kama mzazi. Lakini mfano labda masuala ya matibabu, mfano vyakula, labda mavazi, sehemu za kulala zikiwa bora kwa mtoto, hata kama hazina ubora, lakini at least kama mzazi upambane kwa ajili ya watoto wako.
Kwa mfano
Ila kuna vitu ambavyo sio vya msingi. Mfano sasa hivi tuko kwenye vipindi vya sikukuu, kuna mazingira ambayo wazazi wamewekea tu kwamba kila sikukuu lazima mtoto apate nguo mpya. Yaani ni lazima, na siku zingine ni 4 mpaka 5.
Yule pale.
Siku ya kwanza nguo yake, siku ya pili nguo yake, ya tatu ni full kuanzia nguo, viatu na kila kitu.
Yule pale.
Yaani mtu ameshajiwekea kwamba ni lazima, au pengine ni birthday, ni kwamba ni lazima nifanyiwe birthday. Yaani sio kwamba birthday tunafanya tena, ni lazima nifanyiwe birthday. Bila kufanya birthday hiyo siku hapo ndani hapakaliki. Kwa kuna vitu vingine sio vya msingi kwa mtoto, au pengine likizo kwenda kwa bibi, sijakataa mtoto anaweza akaenda, na watu wengi wanapenda kwenda kwa bibi likizo, lakini inategemea na ratiba ya mzazi. Kuna wakati mwingine pengine bibi anaweza akashinda, mzazi anaweza akashindwa kwa sababu yani this time hatutaenda, hebu tusubiri kipindi kinachofuata. Mimi haiwezekani, mama sikuelewi, lazima niende kwa bibi, lazima yani yeye kwa kila kitu inakuwa ni lazima, kwa sababu umeshamwendekezea yale mazingira. Na tunasema kwamba ni athari kubwa. Kwa sababu gani? Hawa watoto hizi tabia hawaziachi wakiwa kwenye udogo, anakuwa nazo.
king'ang'anizi.
Mtoto ambaye amepewa yeye priority kubwa kuliko wenzie, hizi tabia anakuwa nazo kwenye maisha, anaanza kudharau wenzie, anadharau kila mtu, yani anadharau kila mtu, yani kila kinachofanya mwenzie ni kibaya, kwa sababu kwanza wenzake hajawahi kusifiwa, yeye tu ndiye ambaye huoga anasifiwa, hata akikosea aambiwi, yani hata kusema nakaa tu yani sasa nitafanyaje, yani fulani bwana, hebu toeni hapo, sio ni hivyo, mnambeba beba, mnamficha kwamba amekosea.
Anaanza kuja kutusumbua huku sisi watu wazima.
Kwa hiyo anajiona kila siku ni mtu ambaye ana haki, yeye hakosei, yeye ana uwezo wa kufanya chochote, hata mbele za wageni anaweza akakudhalilisha na bado huwezi kumsema. Kwa hiyo watoto wa hivyo tena bora hata akiwa msichana kuliko akiwa mvulana ambaye kazoea kufanyiwa kila kitu na wazazi wake. Wengi hata ndoa zinawashinda. Hata ndoa zinawashinda. Mwingine hadi kufanya kazi na watu ofisini anashindwa kufanya kazi kwa sababu sio mtu wa kujituma, ni hiyo kazi bwana mimi baba atanipa tu, mama tu atanipa. Yaani ameshaishi maisha ya hivyo.
Na licha hapa kwamba tunaongelea wanawake, lakini naomba niwaambie haya mambo anayoongea Vivian yako both genders, wa kike kwa wa kiume.
Yes. Yote yako hivyo, unaona. Na mwingine hata wa kiume wa kike pia anashindwa kukaa kwenye ndoa kwa sababu kila kitu kazoea kufanyiwa. Yaani ukimwambia hivi, mama atanipa, mimi naenda kwa baba yangu, mimi sijazoea kufanyiwa hivi, mimi sijazoea kuteswa, sijazoea yani kila kitu mimi nataka niende kwetu, kwa sababu ameshaishi maisha ya kulelewa hivyo na kujua yeye ni mzuri kwenye kila kitu, yeye hakosei, hakuna mtu ambaye anamfikia. Sasa kibaya zaidi pengine kuna watu ambao wanapishana miaka, labda umezaa mtoto watoto wako watatu akaja kuzaliwa wanne, akajiona yeye ni wa mwisho na akalelewa maisha ya kudekezwa, kupewa kila kitu kwa sababu yeye ni wa mwisho. Baada ya miaka 20, 22 anakuja kuzaliwa mdogo wake. Panakuwa na chuki kubwa sana hapa. Wengi wao huwa wanawachukia sana wadogo zao kwamba kwa nini kazaliwa? Kaja kumharibia utaratibu wake, kaja kuchukua nafasi yake. Unaona vitu ambavyo ilibidi sasa yeye apewe kwa sababu yeye ndio alikuwa ndo mzuri, yeye ndio mdogo, yeye ndio kila kitu. Sasa hivi anaweza kupewa huyu mwingine. Kwa hiyo kuna madhara sana kuwapa watoto kwenye kila kitu, yani anachotaka mtoto unampa, hata kama sio cha msingi bali tu anakitaka wewe unampa. Na kuna watu ambao wanavuka mipaka kwa sababu ushazoea kumpa, akuulizi, anafungua tu kama ni pochi anachukua, anafungua tu, anafungua tu.
Hadi za wageni mtu anakuja tu mtoto kafika anachukua pochi yako.
Yaani wewe umekuja na bajeti yako pale, unajua hii itakuwa hivi na hivi, unafungua friji kisha kula muda mrefu. Nani kaambia mle?
Kitoto umeenda kwao, kinafika umewekewa soda, kanakuja kanaanza kunywa soda yako.
Anachukua tu, anachukua tu kwa sababu yani hajawahi kukatazwa.
Kakizibua kozi, we.
Unaona? Yani anachukua tu vitu hajawahi kukatazwa. Na kuna wengine mpaka akiwa mkubwa anaweza hata akatuma majambazi. Nendeni nyumbani, ingieni sitting room kuna hiki, nendeni bedroom kuna, nendeni mkaibe. Anatuma majambazi kabisa, nendeni mkaibe. Na anajua mimi babangu hawezi kunifanya kitu. Watu wengi wa design wameenda mpaka hata wamekuwa wanaiba vitu majumbani kwao kabisa.
Wanaiba vitu wenyewe.
Wanaiba vitu, wanaiba vitu majumbani
Wadokozi.
Unajua mtu ambaye alikuwa anaiba TV nyumbani, akiwa nyumbani, wazazi wanaficha vitu vile na nilio, hawezi kumkataza.
kwao. Na anaiba. Na mwingine anashirikiana na mzazi, mamake kabisa, mama mimi nachukua TV nataka kuondoka, ni baba usimwambie. Na mamake akaja, sasa mtafanyaje? Mimi niliogopa fulani ikaja, nimeomba tu kumfanyia tu vitu, niombe tu achukue tu. Yaani baba amehangaika leo, tumeenda mpaka polisi, nimejikasha nafikiri sijahusika kwenda kumpa ile TV fulani. Amechukua fulani. Yote kwa sababu yani umezoea kumpa kila anachokitaka, kwa sababu mtoto amekupanda kichwani, inafikia wakati huwezi kumwambia acha.
Haya mzazi, uliza swali.
Vivian, vipi kwa upande wa motisha?
Ngoja tunarudi.
Kufanya kitu motisha.
Mimi si
Motisha.
Yaani kwamba eti
Sicheki kwa sababu ni mazuri.
Nikirudi nitakuja kuuliza maswali.
Ngoja tena mapumziko uje uulize hilo swali vizuri mzazi. Ya kudokwa ya kuja.
Airtel 5G Smart Connect inakupa data bila kikomo, kasi ya uhakika na betri ya ziada inayodumu hadi kwa saa 6. Endelea kuunganisha nyumba yako na njia bomba zaidi. Tembelea duka lolote la Airtel karibu yako kufahamu zaidi.
Tangazo, tangazo, tangazo.
Come on. Maskani kuu, maskani kuu, maskani kuu itakuwa lini? Oya, utaratibu ni kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri.
Keeping the good music alive.
Keeping the good music alive.
That's my job.
Yes, ndo shughuli yetu.
Wow.
Na hii ni taarifa kwa umma.
This is the
Tunakutana kuweka jiwe la msingi kwenye Maskani Kuu, platform mpya ya vipaji vya rap Tanzania pale Jango Beach, Kunduchi, Dar es Salaam. Timu yote ya Planet Bongo hapa, The Party Master DJ Summer TZ, huku Professional DJ Dea pale, washindi 10 wa Maskani 10, tukizindua Maskani 10 Cypher, huku tukipata upepo wa bahari.
Zangu bichi nalo upepo wa bahari.
You know what? Kutakuwa na special appearance kutoka kwa mastaa wa Bongo Hip Hop, Bongo Flava, dakika 10 za maangamizi. Ni Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 4 2025.
Ukiwa na buku 10 tu na utapewa loko bia 2 mlangoni kuanzia saa 12 jioni.
Hawatuwezi.
Hawatuwezi.
Wamekaa.
Tuko na Vivian Ugulumu ambaye yeye ni mshauri wa masuala ya malezi. Tunaongea naye kuhusiana na madhara ya kumpa mtoto kila kitu, yani kuto kusema no, kuto kuweka restrictions, kuto mzazi kuto kuwa strict, chochote mtoto anachotaka wewe sawa na nini. Ndio tunakuja kutengenezeana mabomu huku ukubwani. Ukipata mwanaume ambaye kama Vivian amesema amelelewa hivyo, inakuwa shida kabisa, anashindwa kabisa kuperform majukumu yake kwenye sehemu za kazi as well. Hivi vyote yani sisi tulivyo ni kwa sababu ya malezi ambayo tumepitia. Kuna wengine ambao waliweza kutambua shortcomings ambazo wako nazo wakazifanyia kazi ili wawe watu bora, lakini kuna wengine ndo ambao walibaki ndo nilivyo. Kuna wengine hata hawajui kama wana shida. Sasa yani hapo kuna tatizo kubwa sana. Mwanne, ulikuwa umemwachia swali Vivian wakati tunaenda mapumziko.
Nilikuwa nimemwachia swali, kuna tofauti gani kati ya kumpa mtoto motisha kwa kila pale anapofanya vizuri na hichi ambacho tunakizungumzia hapa, tofauti yake ni nini? Kwa mfano akafanya vizuri katika mtihani, unampa motisha ya hiki,
Labda ukampa zawadi.
ukamwahidi bwana, leo umepata hii, ukipata zaidi ya hii nakupa zawadi nyingine. Ile nayo unaizungumziaje?
Sasa hiyo ina sura mbili. Kama mtoto ana changamoto sawa, anafaa kupewa motisha. Kwa mtoto ambaye hana changamoto, kufanya vizuri kwenye mitihani ni wajibu wake. Hana haja kupewa motisha.
Asante.
Kufaulu ni wajibu wake, kwa sababu wewe unalipa ada kwa ajili yake na elimu ni kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yako wewe mzazi. Ila kama mtoto ana changamoto, Kuna watoto wana changamoto za maumbile, wengine wana changamoto za akili, lakini wako shule wanasoma. Kuna mwingine pengine wakati wa kufanya mitihani labda pengine akafiwa na wazazi wote wawili, kwa hiyo anasoma huku kichwa chake hakipo sawa. Kwa hiyo yule kwa kupewa motisha yule hana shida, kwa sababu kuna vitu anavipitia. Kuna mtoto ambaye hana shida kabisa, hana tatizo kabisa, swala la kufaulu liko mikononi mwake, swala la kufeli liko mikononi mwake. Huyo anawajibika kufanya vizuri bila hata kupewa motisha.
Okay. Sawa.
Je, kuhusiana na sorry, maji yangu ya Kilimanjaro yanashuka hapa. Mwanne
Ndio maana maji alikuwa nakupanda. Kwa sababu nilikuwa nazungumzia mimi.
Na Mungu amemshika ndio.
Ndio.
Ehe, haya mwanne kafanyaje?
Mwanne mimi na mwanae tulikuwa discussion, anajua mwanne alikuwa anaongelea swala Idi inakuja. Aka anafikiria kwamba inabidi anunue watoto wake nguo, lakini mwanne kila Idi anawanunulia watoto wake nguo. Mimi nikamwambia mwanne, mbona kila Idi unawanunulia watoto nguo? Idi hii usiwanunulie, kwa sababu alikuwa analalamika hana hela, lakini inabidi anunue. Kwa hiyo anapanga mipango yake, hela anazipata wapi ili aweze kununua. Huyu mwanne kila Idi watoto wake ananunulia nguo. Mimi nimemwambia hivi, usiwanunulie, kanipa sababu kama 100 kwa nini anawanunulia nguo.
Kuna wengine wanataka kigezo, unajua amefunga. Kufunga ni wajibu. Kufunga ni wajibu. Yaani mtu akifunga sio kwamba baadaye ndio umpe zaidi tikisa kafunga, hapana. Yaani kufunga ni wajibu, mtu kufunga. Sio kwamba tu baada ya kufunga eti apewe nguo eti kisa alifunga, hapana.
Sasa unadhani siku mwanne, unadhani siku mwanne hapo iwe Idi alafu watoto hajawanunulia nguo, akina babu wali wanakaa kweli? Hiyo Idi wataila
Sio kina babu wali, mimi mwenyewe kama mzazi pia nitakuwa sina amani, yani nafsi yangu inakuwa haiko sawa.
Kwa sababu umeshaitengeneza hiyo.
Kwa sababu iko hivyo. Lengo la kumnunulia mtoto nguo mwaka hadi ili sikukuu ya Idi haimaanishi tu kwa sababu tu amefunga peke yake. Kama labda unampa tuzo kama tunu. Sisi wazazi tunavaa kila kukicha jamani. Kila kukicha tunakata sare, nguo mpya tunavaa. Wakati mwingine hatuna muda hata kuwafikiria watoto wetu kuna kuwanunulia nguo mara kwa mara katika mwaka mzima. Kwa hiyo basi hata katika kipindi cha sikukuu pia mtoto asivae nguo mpya. Ndio maana huwa napambana sana katika sikukuu zote. Hata kama sina, nitafanya juu chini katikati. Hata kama nipate hata nguo moja kwa kila mtoto. Kama siwezi kupata nguo tatu au mbili, basi kila mtoto apate nguo moja moja. Kwa lengo hilo, watoto tunawasahau sana wazazi.
Labda kwa sababu hiyo ya.
Watoto hatuwanunulii nguo mara kwa mara. Hata kusema leo ngoja niende Karume labda nikamtafutie nguo za kuchinja chinjia.
Kweli.
Inakuwaga hiyo aibu. Ila mtu akajitola vitu vijimtandio wiki nzima.
Hakuna. Na zile zile nguo ambazo tunanunulia siku ya Idi el-Fitri, wakivaa zile zikifuliwa kwenye kabati mpaka mfungo tatu ndio wanazivaa zile. Wapo wengine wenye uwezo wananunulia nyingine mfungo tatu zaidi zile Idi el-Fitri, wakishavaa bugieni mfungo tatu unanunuliwa mpya. Lakini mimi utaratibu wangu kama alivyonifanyia mama yangu, nikivaa sikukuu hili mimi ilikuwa inakuwa kwenye kabati mpaka sikukuu ya mfungo tatu. Mfungo tatu unazivaa tena zile. Ukimaliza sasa pale ruksa imetokea safari, ndo nguo zako za safari hizo. Sio mbona uzuri, na mimi ule mfumo ndo naenda nao kwa watoto wangu.
Sawa, lakini mwanne kama ikifika wakati kama hauna hela, usifanye kitu cha kujilazimisha.
Ndio maana sikukuu lazima nanunulie nguo. Kujilazimisha kwangu mimi nafanya kwa kupata at least mtoto apate nguo moja.
Okay.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sikukuu kila mtoto ana nguo mbili, na viatu vipya na wana kanzu za kuswalia Idi, na inshallah watakula chakula kizuri.
sijui unanielewa?
Nadhani mtoto akifika umri gani walau uanze sasa kumuonesha uhalisia wa maisha. Kwa sababu hata hapa tuongei tu nguo za sikukuu.
Ni kweli kuna vitu vingi.
Kuna wazazi shule kila anapofunga akirudi na begi jipya, kiatu kipya.
Nguo zote za shule, yes.
Yaani yeye kila kitu kipya. Sasa kunadhani kuna level gani mtoto akifika uanze kumweka vitu wazi, kwa sababu kuna muda sawa mwanene anafanya kwa moyo wa mama, lakini kuna muda kashikwa. Hana sasa hiyo siku na kina Fahad washazoea, akikaa unasubiri mama ataleta kiatu kipi. Unapaswa ufike muda gani mtoto uanze kumwambia uhalisia?
Mi nafikiri mtoto kujua uhalisia wa baadhi ya vitu hakuna umri. Yaani vile unavyomlea kuanzia kwenye umri mdogo anatakiwa kujua kwamba hiki kitu naweza nikakipata ni sawa, naweza nikakikosa ni sawa, nikipata ni sawa, nikikosa ni sawa. Lakini ukisema kwamba ni sijui sijafika miaka 18 au labda miaka 20 au miaka 17, hapana. Yaani hata kwenye umri mdogo wa miaka 5, 6, 7, 8 mpaka 10 anatakiwa kujua kwamba hiki kitu kwangu si lazima. Ikitokea mama ameweza kuninunulia ni sawa, ikitokea mama akashindwa kununulia ni sawa, na pia anatakiwa kuwa na furaha. Kuna mtu ambaye kama kazoea kuvaa nguo mpya siku za sikukuu, siku akaambiwa vaa nguo yako ya kawaida, hata kama ni nzuri hiyo nguo, bado kwake ni changamoto. Hatoki nje, Haongei na wenzie, yani anakasika hata kama ilipikwa biriani la aina gani hapo, hata kula kisa tu hajavaa nguo mpya. Kwa hiyo tuanze kuwatengeneza watoto toka wakiwa katika umri mdogo, kuanzia miaka 13, mtoto ambao ameanza kujua kwamba hiki kitu ni kipya, nguo ni mpya. Sasa hivi tuko kwenye sikukuu, sio lazima nguo iwe mpya, hata kama nguo yangu ya zamani ni nzuri, tunaweza nikavaa kanisani nikaenda. Hata kama wenzake atakuta kanisani wamevaa nguo mpya, unajua tu ana tabia ya kuhadithiana, sio wanasoma shule moja wakikutana, ya kwangu red made, ya kwake ameshona. Yaani watu wana tabia ya kuonyesha, ona amevaa, amebeba kipochi si nini. Kwa hiyo yani aone tu kwamba vile ni vitu tu vya kawaida, leo mama ameshindwa kuninunulia, next time ataninunulia. Kutoka hapa chini kuanzia miaka 5 na kuendelea, mtoto anatakiwa kujua kwamba kuna baadhi ya vitu kwangu inawezekana nikavifanya au mama akavifanya au asivifanya, lakini pia hata kama sipovifanya haina maana kwamba pengine labda ni kosa la jinai, yaani labda sijui ni kitu gani kwamba mimi nikose raha. Hapana, imetokea ameshindwa, basi kashindwa kunifanyia, na siku akipata atanifanyia.
Tuje katika huu mtindo, siku hizi zimeibuka tabu, kila mtoto mama atakuwa na tablet. Kila mtoto mama da tabu, mama zimeingia tabu, mama mpaka inakuwa tabu tena zinakuwa shida.
Ukiwakuta huko hata kusalimia watu hawasalimii.
Na mwisho wa siku wengine hizo tabu ukiwapa tena hatumii mambo ya shule, application sijui kufanyaje kufanyaje, wanaanza kuchati wenyewe kwa wenyewe wanafunzi huko, mwisho wanaanza kutongozana wanafunzi kwa wanafunzi katika umri mdogo, inakuwa tafrani.
Ndio.
Tunawaambia vipi wazazi juu swala zima la ununuzi wa tablet kwa hawa watoto?
Hapo kwa wazazi ni changamoto, kwa sababu wazazi sisi ndo tunavifanya hivyo vitu, sisi ndo tunanunua na sisi ndo tunawapa. Utakuta mnaenda sehemu mtu ana watoto watatu wanne na kila mtoto ana tableti yake. Yaani mtoto anajua hapa kuna kusalimia mkubwa, mtoto anajua hapa kwamba ili jukumu langu la kuinuka nitoe vyombo, yuko bize na tableti yake. Kwa hiyo ni hiyo shida sio watoto, shida ni sisi wazazi, kwa sababu ndo tunawanunulia. Lakini wengine tablet zinawasaidia kwenye masuala ya masomo shule. Wengine zinawasaidia. Kwa kama mtoto ataitumia tablet yake vizuri katika kipindi cha masomo, labda anataka kujifunza kitu, basi awe na ratiba kwamba kwa muda fulani mpaka muda fulani utaitumia, baada hapo ukimaliza unafunga tablet inakaa ndani. Yaani anakuwa haitumii muda wote. Lakini sasa utakuta sisi tumejisahau. Yaani ni kama tu unavyokuwa na simu yako wakati wote, mtoto pia kila wakati yuko na ile tablet, yani hatuwawekei ratiba kwamba unataka kusoma kitu gani, unataka kuangalia nini, haya tafuta, fanya hivi, umemaliza kufanya homework, umetumia tablet, basi ifunge iache na ufanye shughuli zingine.
Ile simu
Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa tuwekee ratiba ni muda gani wa kutumia zile tablet.
Lazima
Maana hata homework hawazifanyi.
Na ukiweka ratiba utajua kwenye tablet anaangalia nini. Lakini kama hujamwekea ratiba muda wote atakuwa nayo, na atakuwa na watoto ni wajanja. Unaweza kusema, nimekuta tu anaangalia game, kumbe ile game huwezi jua ndani ya game kuna vitu. Watoto ni wajanja sana. Ndio hata sisi simu ikistay kidogo tu unamuita ndio aje akusaidie. Njoo niangalizie hapa.
yaani simu ambayo amezaliwa ameikuta.
Unaona? Yaani kitu kidogo tu mimi hebu nifanye hivi, sekunde ameshafanya. Kwa watoto ni wajanja sana. Kwa sisi wazazi tuwapangie ratiba, lakini pia tuhakikishe ni kweli anachokifanya ni homework kwenye simu au anafanya kitu kingine.
Wazazi tutumie njia gani katika kuwaambia watoto wetu pale tunapokuwa sasa? Kwa mfano, mimi nilikuwa na taratibu wanangu kila mwaka wanafanya birthday. Fahari nimefanya birthday juzi. Tena zile za kupamba na keki na kila kitu. Lakini babu Ali nimwambia wewe bwana ukishakuwa mtu mzima sasa hivi mambo ya birthday nini? Hakuna. Nimetumia kichaka hicho kwamba ajijue kwamba mimi atengeneze akili yake kwamba mimi nimeshakuwa mtu mzima basi birthday hamna. Hivi hapo nilimtoa tu kula. Kwa hiyo kwa kumalizia, unawaambia nini wazazi, njia gani watumie ambayo ni positive kumueleza mtoto pale anapokuwa sasa imefika hatua sasa hivi vitu mwisho?
Katika kuongea na vijana wetu wakati mwingine hakuna mtiririko maalum, lakini hatutakiwi kuwaogopa. Yaani eti unataka kumwambia tu kitu mwanao unajipanga, nianzeje kumwambia? Yaani kama vile tunawaogopa sana watoto tuliowazaa. Yaani mfano kwa watoto wa kiume, yaani kuna vitu kama hizo birthday mimi hata sipendagi sana wafanyiwe. Yaani unajua, yaani mwanaume jinsi ambavyo Mungu alimleta kwenye huu ulimwengu, kuna vitu vingi sana alimpa, lakini inategemea hivyo vitu tunavitumiaje. Na sasa hivi utakuta sisi pia wazazi tunachangia kuwatoa vijana wetu wa kiume kwenye mstari, kwenye nafasi zao. Tunawalea sijui kike kike, wakati mwingine mradi kama dada zake nyumbani, yani unavyolea dada zake naye ni hivyo hivyo. Tunasahau nafasi yao. Kwa watoto wa kiume natamani baadhi ya vitu vingi waachiwe mapema. Hata hizi sijui kila siku kumnunulia nguo natoka kwa mtoto wa kiume, asiishi kwa kukemisha hivyo.
Mtoto wa kiume ndo magumugumu jamani.
Ndio, anavaa nguo zaidi za mwaka juzi.
Asiishi hivyo. Yaani
Waachieni kwenye sikukuu.
Hizo hizo.
sijakataa kwamba sipate haki yake apewe, lakini kuna vitu watoto wa kiume tuwapunguzie. Si kila mwaka birthday, kwa watoto wa kiume tuwapunguzie.
Jamani, Vivian hapana. Unaona huyu hajatumia kigezo cha mtoto wa kiume, huyu ametumia kigezo cha umri.
Unaona, tuwapunguzie. Sawa.
Which is, lakini once you put wewe wa kiume Unatakiwa uwe hivi kuanzia mdogo, eti kupitie mikiki mikiki.
Basi hata nguo jamani, nguo mpya asivae kwa sababu
No, sio kupitia mikiki.
Basi umesema hapa vipi mikiki bwana,
yake.
Sio kupitia mikiki.
we maisha yako ni magumu, kaa tayari kwa mapambano.
Watoto lazima, unajua watoto lazima wajue nafasi zao mapema, eh? Yaani mtoto wa kike ajijue ni nani vizuri tu toka akiwa mdogo, na pia mtoto wa kiume ajijue ni nani. Na tuseme hapa swala zima la malezi. Kuna malezi ambayo saa nyingine wazazi tunachanganya. Yaani tunajikuta hata watoto wa kiume hata wanapokuwa wakubwa kuna baadhi ya vitu wanashindwa kuperform vizuri kwa sababu tu huku nyuma mtoto alilelewaje. Anaishi vile vile alivyolelewa na wazazi wake. Anasahau kwamba hapa nishakuwa mtu mzima, natakiwa nijichanganye hapa, nijitoe, nifanye hivi, lakini kwa sababu alilelewa tu kihivyo hivyo, yani kimayai mayai, kudekezwa dekezwa, kila kitu anapewa, birthday kila mwaka anafanyiwa, sijui nguo mpya kama hivyo ananunuliwa, yani hivyo unaona.
Kimayai mayai hapo tumeelewa, kimayai mayai.
Lakini kuna mazingira mtoto wa kiume anatakiwa aishi. Yani kuna malezi mtoto wa kiume anatakiwa hapa, ili tuweze kupata hata wale wanaume wa zamani ambao sasa hivi tunawaona wako ngangari kiakili, kimaarifa. Yaani mtoto haogopi. Una mtoto wa kiume hata unamtuma tunje saa 1 usiku tu hawezi kwenda.
Ah, mami nitapigwa.
Mimi naogopa sijui hapo tu mimi nimesimama na kusubiri nenda.
Nitakutia vibaya.
Mimi siwezi. Analia kabisa. Yaani mtoto analia mpaka unashangaa. Na wewe ni mkubwa wa sekondari, unaona?
Mwacha kapigwa mapamba.
Unaona? Kwa hiyo tujitahidi kuwafundisha watoto wetu ujasiri.
Ajue kukimbia. Acheze kwenye matope, akate michongoma.
Tuwalee kwenye mazingira ya ujasiri.
Watu wa kiume siku hizi hawajui kukata michongoma.
Jamani.
Wote tuna nani?
Lakini lazima wafundishwe usmati katika swala zima la mavazi.
Hawezi. Ehe, yani ndio tunachosema kila kitu, yani mtoto hata akiwa wa kiume awe msafi, awe smart, ajue kama anavyosema Mwanne.
Jana babu wali namfundisha kumenya viazi batata, alikuwa juu kumenya viazi. Jana toka mara ya kwanza
Anatakiwa kujua kupika.
Hizo ni life skills
akamenya.
Anatakiwa kujua kupika.
watoto wa kiume.
Nimekaa naye hapo kaa hapo menya kiazi.
Hapa Vivian anachosema sio kwamba msiwafundishe life skills jamani. Kuna life skills.
Wafundishe.
Maana hapa msije mkadhani kwamba Vivian amesema kwamba oh, mtoto wa kiume mtoe jikoni, sijui. No, no, no. Ile ni life skill.
Yes.
Kwa mwanaume kujua kupika, kufua, kusafisha nyumba.
Mtoto wa kiume usio unamwambia
It's a life skill.
Asimame kwenye, yani ana majukumu. Unajua kama mtoto anaamka asubuhi anajua ni simu tu. Kwanza asubuhi mpaka jioni ni simu.
mtoto ashajua Snapchat ya jamani.
Hajui kufagia, hajui sijui kuosha vyombo, hajui kupika chai. Yani kila kitu sio jukumu lake. Yeye akiamka asubuhi ana simu yake, ana mavyumba tu. Sasa hivi sitting room, sasa hivi dining, sasa hivi bed.
Yes.
Yani ana mavyumba tu na simu ameshikilia mpaka jioni, yeye ana vyumba tu, lakini hajawahi, yani hajagusa kitu ambacho ni domestic cha nyumbani, hata kimoja hajagusa.
Ajue
Kwa hiyo kama alivyosema Mwanne kwamba hatuna utaratibu wa moja kwa moja kwamba eti nimwambie sasa hivi umeshakuwa mkubwa, siwezi kukununulia hiki.
kweli jamani.
Yeye mwenyewe anatakiwa ajue. Wewe unaweza tu ukastopisha kufanya kitu fulani tu hata
Yes.
Na aelewe.
bila kumwambia, na anatakiwa kuelewa kwamba
Muda wetu umeisha jamani.
hiki kitu sasa hivi sio cha kwangu.
Sawa, asante.
Sawa.
Nadhani tumeelewa jamani. Tulikuwa na Vivian Ugulumu ambaye yeye ni mshauri wa masuala ya malezi.
Vizuri.
Tumeongea kuhusiana na madhara ya kumpa mtoto kila kitu, kuto kusema no kama wazazi, kuto kuweka restrictions mbalimbali, na tunamjenga mtoto wakati tuko kwenye hii era ya kuwapenda watoto wetu sana na kuwapa kila kitu. Tukumbuke kwamba tunajenga vijana wa aina gani wa baadaye, mabinti wa aina gani wa baadaye. Very important. Tunaenda kwenye Dada's Jikoni. Nimeambiwa leo kuna upishi wa keki ya nini?
Keki ya ndimu.
Lemon cake kumbe. Mbona sasa Omari kaniambia vitu, kaniambia keki sijui nini nini.
Keki ya limao.
Keki. Limao na ndimu unajua ni vitu viwili tofauti.
Haki ya Mungu.
Yes. Hata maumbile yake
Basi, twendeni tukaangalie. Basi.
Ni Jumatano nyingine mtazamaji wa East Africa TV kupitia kipindi cha Dadas. Natambua kila Jumatano huwa tuna kipengele cha Dadas Jikoni ambacho huwa tunaangazia mapishi mbalimbali, mapishi tofauti. Kwa hiyo mtazamaji mpya, kama ulikuwa hujui na unatamani kujua mapishi tofauti, basi hii Jumatano inakuhusu sana kupitia Dadas, kwa sababu ndio siku ambayo mapishi yanapikwa jikoni. Na leo nimemtembelea bidada anaitwa Lili Anapika. Yeye ni mwalimu wa mapishi na leo hapa anatujuza namna gani ya kupika keki ya limao. Wewe uogopi keki ya limao? Hapa nikitazama kuna ingredient mbalimbali, atakuja kuzisema yeye mwenyewe Lili, na tuungane naye katika upishi huu. Karibu.
Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Dada's Jikoni. Mimi naitwa Lilian Anapika na leo hii nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza keki ya limao. Ni keki nzuri ambayo unaweza ukanywea chai au pia wakati wa kufuturu pia unaweza ukaitumia. Kutengeneza keki hii tutahitaji vitu vifuatavyo.
Tutahitaji unga wa ngano, sukari, maziwa fresh, pia tutahitaji ladha ya vanila, tutahitaji siagi, pia tutatumia mayai mawili, tutatumia maji ya ndimu ya limao, chumvi, tutatumia pia ganda la limao, baking soda pamoja na baking powder. Ungana nami katika kutengeneza keki hii. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona keki yangu nimeshaweka kwenye oven. Kwa hiyo tutasubiri kwa muda wa dakika 45 ili sasa kuweza kuitoa keki yetu kwenye oven ambapo itakuwa tayari.
Yes, Mwanaafrika Mashariki, upishi wetu wa keki tayari umeshafika kikomo, kwa maana ya kwamba tayari imeshaiva. Lakini kwa mtu ambaye pengine hajui namna gani keki inaiva, anajuaje?
Keki ikiwa imeiva, jambo la kwanza ni utachukua toothpick, alafu utaichoma katikati mpaka chini na utatoa hii kijiti kikiwa bado kina.